Juma Lokole ameonyesha wasiwasi na utoaji wa tuzo na kamati yake ya za TMA hapa Tanzania. Kwa mjibu wa Juma Lokole, anadai kwamba mna uhakika hizi tuzo wameonyesha BET na MTV Base kweli? Kwa mjibu wa Juma Lokole anasema hii sijawahi kuona ka balance diet inaitwa, ni kutokana na mkanganyiko ambao umeweza kutokea kwenye utoaji wa tuzo za TMA kwa hapa Tanzania, ambazo tuzo hizo kwa mujibu wa waandaaji wa tuzo hizo walidai kwamba zilikuwa zinaonyesha na chaneli kubwa duniani za mziki ikiwemo BET, lakini pia ilikuwa inaonyesha na chaneli kubwa nyingine ya mziki hapa duniani ambayo ni MTV Base, huku akiwa na wasiwasi kutokana na kile ambacho kiliweza kutokea baada ya mkanganyiko wa utoaji wa tuzo hizo, ambapo kwa mujibu wa Juma Lokole aliweza kuposti picha ambayo ilikuwa inaonyesha tuzo nne tofauti ambazo ni vipengele viwili tofauti, yani wasanii wa kike wawili wameshinda tuzo moja kwa wakati mmoja, wasanii wawili wa kiume wameshinda tuzo moja kwa wakati mmoja. Kwa mujibu wa picha ambayo aliweza kuposti Juma Lokole, ni picha ya kwanza ilikuwa inaonyesha Zuchu ashinda tuzo ya msanii bora wa kike, yani mwaka 2024, lakini picha nyingine ya pili ilikuwa inaonyesha Nandy ashinda tuzo ya msanii bora wa kike. Hapo ndipo wengi wanapata mkanganyiko kwamba imekuweje wote wawili wanawake wameshinda tuzo ya aina moja, yani Best Singer Female of the Year, ambapo picha ya tatu ikawa ni picha ambayo inaonyesha wanaume wawili wameshinda tuzo ya aina moja, yani msanii bora wa kiume mwaka 2024, ambapo picha ya kwanza ikiwa inaonyesha Marioo ashinda tuzo ya msanii bora wa kiume, yani Best Male of the Year, ambapo picha ya nne ikiwa inaonyesha tena Diamond Platnumz ameshinda tuzo hiyo hiyo ya Marioo ambayo ni tuzo ya msanii bora wa kiume, huku akidai kwamba wanawake kwamba hizi tuzo zilikuwa zinaonyesha na BET, maana kwa mkanganyiko huo BET wasingeweza kuonyesha tuzo ambazo zina mkanganyiko wa kiasi hicho, huku akidai kwamba kilichofanyika ni kuweza kubalance ili kila mmoja aweze kufurahi, ambapo tuzo hizo Zuchu mwenyewe ameweza kuzitilia mashaka na kutaka waweze kuanza kuzijibu maswali ambayo yanahoji kwa mujibu wa tasnia.